Asante kwa kuchagua Special For You TV kuwa wa kwanza kusubscribe, kushare, kulike na kucomment. Bwana, mambo vipi mtu wangu? Naamini kabisa uko salama, uko njema kabisa kuweza kunisikiliza kupata Special For You TV News au so. Bwana, let's talk about issue ya Rose Muhando. Watu walizungumza sana, nami nikasema it's better nami nikusogezee issue kama hii hapo. Kwa nini watu wanazungumza negative sana kuhusiana na Rose Muhando kwamba yuko Freemason, Illuminati? Na unajua hizo ni sehemu ambazo zinapingana, yani hiyo inaitwa mpinga Kristo. Ni watu ambao wanapingana na dini ya Kikristo na dini zozote za Kiislamu ambazo zinaendana na Mwenyezi Mungu. So kwa nini Rose Muhando ameamua kuingia huko kama watu wanavyosema? Mimi nikasema si mbaya uweze kuipata habari kupitia hapa Special For You TV. Lakini lengo langu si kutaka kuzungumzia sana hivyo, lakini lengo langu ni kutaka kuwauliza watu kwa nini watu wanapenda sana kuzungumzia negativity za watu. Yani hawapendi kuzungumzia yale mazuri ambayo mtu ameyafanya, yale mazuri ambayo mtu amesucceed. Ni vitu vingapi ambavyo Rose ameweza kuvifanya mpaka amefikia hapo alipo, mpaka vimekuwa vikubwa? Ni vingapi? Ni vitu vipi? Watu wapende kuzungumzia hayo, wanapenda kuzungumzia tu nini kilichofanyika kibaya. Hivi ni nani aliyeingia Freemason akamkuta Rose Muhando huko ndani? Ni nani aliyeingia pale Illuminati akamkuta Rose Muhando huko ndani? Kwa nini watu wamekuwa wakidiscuss wakiongea hizo issue? Bana, Rose Muhando ikumbukwe alikuwa ni mtu ambaye amefahamika sana, ni mtu ambaye aliingia kwenye game kwa kasi sana, lakini nyuma huko hakuna mtu alikuwa anamjua. Baada ya kuingia kwenye game akafanya ngoma zake Yesu ni Bebe, kama unakumbuka hizo ngoma zilivuma sana na ndio ngoma iliyomtoa vizuri vizuri na watu wakaweza kumfahamu. Akajulikana Kenya, akajulikana Uganda, akajulikana kila mahali, kila kona ya Afrika, akaweza kujulikana vizuri sana Rose Muhando, na akaweza kufanya vizuri na watu wakapenda kila anachokifanya. Lakini issue ikaja baada ya kudhulumiwa, make yeye mwenyewe alisema kwamba alidhulumiwa mali zake na mameneja wake wale wakaweza kuchukua mali zake na kuweza kumdhulumu, akabaki hana kitu, zero, from hero to zero. Yani unajua Rose Muhando yeye mwenyewe alijiweka from zero to hero, lakini watu wakaja kumshusha from hero to zero, ambapo akabaki hana kitu. Rose Muhando akapotea kabisa kwenye game ya music, akawa hajulikani tena, akawa si yule mtu tena ambaye watu tulimfahamu kuhusiana na kile alichokuwa anakifanya kizuri. Maana nyimbo zake zilipendwa na dini zote za Kiislamu, za Kikristo, zote zilipendwa kwa sababu zilikuwa zinachezeka, zinafurahisha sana. Mwisho wa siku Rose Muhando akapotea kwenye game ya music. What's happened? Rose Muhando baada ya kupotea kwenye game na kusema kwamba alidhulumiwa na watu mameneja wake wale, alafu akasema kwamba walimtupia majini, ndipo aliposhuka 254 akakaa hapo kwa muda, lakini akapata bahati kushuka pale kwenye kanisa la Pastor Ng'ang'a, ambapo akaweza kujaribu kubarikiwa pale, kutolewa majini pale na Pastor Ng'ang'a, na akaweza kurudi normal. Rose Muhando akashukuru Kenya, akatoa wimbo wa kushukuru Kenya, kuonyesha upendo kwa Kenya, kwa Rais Kenyatta kwa kuweza kumkaribisha vizuri na kuwashukuru wale wote ambao walikuwa karibu na yeye. Mwisho wa siku Rose Muhando akaanza kurudi kwenye game taratibu, na hivi sasa anaonekana anafanya vizuri sana katika game hii ya music, kwa sababu yeye anajiita ni malkia wa gospel. Na anabisha kweli ni malkia kwa sababu hata nyimbo zake zimejulikana sana 254 kupitia Rose Muhando. Gospel ya Tanzania, I mean, imejulikana sana huko 254, yani chini Kenya, kupitia Rose Muhando. Rose Muhando ndiye aliyependwa sana, amewatoa wasanii wengi, Anastasia Mukabwa, wale wote wametolewa na Rose Muhando. Wakina Christina Shusho wamekuja kushine 254 kupitia Rose Muhando. Baada ya gospel ya Tanzania kuonekana inafanya vizuri kwa Rose Muhando, basi ndipo hapo na wenyewe wakaanza kufanya vizuri nchini Kenya. Wewe maoni yako ni yapi? Unadhani Rose Muhando ni kweli ameingia Illuminati, Freemason? Kwa nini tunapenda kudiscuss negativities za watu, wanashindwa kuangalia yale mazuri aliyoweza kuyafanya na akaweza kushainisha vitu vikakuwa vikubwa sana, vikaweza kupendwa, vikaweza kukubalika? Watu wanaangalia tu, huyu mtu mbona mbaya sana, huyu mtu mbona anafanya vitu vibaya sana. Wanasahau kwamba ana wema wake pia, alifanya mazuri sana, mengi sana. Watu wanatakiwa wayakumbuke hayo ambayo yalikuwa ni ya msingi sana na yalifanikisha mengi sana. Mungu amlinda Rose Muhando na kuweza kumrudisha kwenye ramani ya muziki. Je, ni ukweli ameingia Freemason? Je, ni nani aliingia Freemason kule akaweza kumkuta Rose Muhando ndani ya Freemason? Je, ni nani? Kwa sababu una uwezi kuongea uchawi Mtu kama hujamkamata ama wewe haupo. Huwezi kuwa kusema we fulani ni mwizi wakati wewe hujawahi kuiba, haujawahi kumkamata. Lazima uwe umemkamata na uweze kujua kweli huyu jamaa ni mwizi kweli na ameiba vitu vingi sana, tumeviona hivi hapa. Lakini sasa kama hujamuona na haujawahi kumkamata, vipi unaweza kuzungumza kwamba yeye ni mwizi, jambazi, ameiba vitu vingi, amewaibia watu? Huyu ni Rose Muhando. Performance yake huwaga ni kali sana na watu wanaikubali sana. Wewe maoni yako ni muhimu sana kupitia hapa Special for You TV. Nitakushukuru sana endapo tu utafurahishwa na kile ambacho mimi nimekiongea. Mtu wangu, ninakupenda na furahi sana kupitia Special for You TV. Unadhani ni kweli Rose Muhando ameingia Illuminati, Freemason? Mimi sitaki kuamini hayo kwa sababu siamini katika njia ya giza yoyote ile. Mwenyezi Mungu amemnyoshea milango, ameweza kufanikiwa, basi na mafanikio yake akafanikiwa kweli na akaweza kushine. Sasa vipi tuanze kuzungumzia ubaya wake wakati uzuri wake wenyewe hatutaki kuusifia? Lazima tuusifie uzuri wake pia ili tuone maajabu ya Mwenyezi Mungu katika maisha haya hapa. Mimi nasema ni asante sana na kushukuru sana, hadi wakati mwingine na kushukuru. Usisahau kusubscribe, kushare, kulike na kucomment. Waambie wenzako Special for You TV ndio habari ya mjini tu, wapi kwingine kama si Special. Mtu wangu, wewe pambana popote unapojua, lakini kumbuka kwamba Special for You TV ndio habari ya mjini. Usisahau kutachi alama ya kengele ili unapata post notification. Twende sambamba kabisa. Nasema ni asante sana, hadi wakati mwingine.